Ah, kumbe si umeitafuta hii vita, unajifanya chizi. Mimi chizi mara mbili yako, si unanielewa? Mziki uliouanzisha kwangu mimi hauishi, si unanielewa? Hii kazi inaendelea, kila tutakapoonana kazi unayo na ukome.
Ah, kweli?
Samahani binti, habari yako?
Nzuri.
We ni mgeni kwenye hichi kijiji?
Ndiyo mgeni. Shida nini?
Okay, sawa. Ningependa kukushauri jambo. Ukikuta sehemu watu wanalia, ulie nao.
Kama msiba unihusu?
Ukijiangalia wewe na mabinti ambao wako hapa kwenye kijiji chetu, mnaendana?
Hatuwezi tukaendana kwa sababu wao wa kijijini, mimi wa mjini. Wewe unanionaje?
Sasa basi, mavazi yako uliovaa ni tofauti kabisa na kijiji chetu kinavyotaka. Mabinti wa hapa wanavaa kwa kujistiri. Tazama wewe ulivyovaa, maungo yako yote yako wazi.
Dada, naomba ukome, sijui umenielewa? Koma. Umeenda kushauri familia yako kwanza mpaka unanishauri mimi? Na kuheshimu, jiheshimu. Unaniambia wewe kama nani?
Ni kweli naweza nikawa sio mama yako na sio mzazi wako, lakini mimi ni kama dada yako.
Kama, lakini sio dada yangu, na huwezi kuwa dada yangu hata siku moja.
Sawa, ningependa kukwambia kwamba inatakiwa uvae mavazi yanayostiri maungo yako. Wewe kama msichana na binti wa Kiafrika unatakiwa uvae nguo zinazostiri maungo yako na uyafunike ili mradi uendane na kijiji chetu kinavyostahili.
Dada, samahani, naomba tuongee kidogo. Ah, samahani dada, mi naitwa Jeba. Asijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Shinuna.
Ah, Shinuna, jina zuri sana la Kihindi hilo. Shinu, Shinu, Shinu. Naona sasa Shinuna, mimi ndo mtu maarufu hapa kijijini. Mimi nalima mananasi kwa wingi. Na heka hizi, na heka 8, heka 8 za mananasi. Sasa kila nikipambana napata hela, lakini watu wananishauri tafuta jiko. Kaona nitafute jiko. Unaona?
Kwa kijiji kizima hiki hakina majiko.
Ah, sio jiko hilo, yani nitafute mwanamke wa kumuoa, wa kukaa naye. Kwenye familia yetu tupo hao wawili, dadangu kila siku oa, umri unaenda Jeba, eh?
Kaka, nimekuambia unaongea sana. Hebu nenda kwenye pointi.
Ah, pointi yangu kwamba yani kutoka nilivyokuona unatoka hivi nikasema Kwa sababu mimi mara nyingi sana siangalii TV, lakini mara chache naangalia, nikasema Zuchu au kaja ile sukari suga sukari.
Nimekwambia nenda kwenye pointi.
Ah, sawa. Yaani ni kwamba mimi nakupenda, nataka uwe mke wangu kama inawezekana.
Wewe nipenda mimi.
Nakupenda kweli, haki ya Mungu, so nimejipanga mimi. Shinu, nielewe tu, nimejipanga.
Sawa. Nitakupa jibu.
Sasa Shinu, si unipe tu hapa Shinu, na nipe jibu mimi niliweke hata mfukoni nikatambe nyumbani.
Nimekwambia nitakupa jibu.
Kumbe naonekana kana na shobo ikielele. Sawa basi. Sawa. Mimi nimekuelewa. Au nikupigie magoti Shinu?
Upige magoti uende wapi?
Na kwa
Wewe. Nimekwambia nitakupa jibu.
Sawa basi, mimi nimekuelewa, jibu langu utanipa. Kweli?
Wewe. Nimekwambia nitakupa jibu. Kama ukiendelea kuongea ongea hapa mimi na jibu lenyewe sikupi tena.
Ah, basi usifanye hivyo basi, mimi nimekuelewa. Shinu, nimekuelewa.
Nitakupa jibu lako.
Kama hivi.
Mbona kama kuna kitu unatafuta?
Yaani unajua ni leo nimefua. Lakini katika kufua nakumbuka kabisa nimefua nguo yangu ya ndani na nimeianika hapa. Lakini cha ajabu naangalia siioni. Na humu ndani hatuna desturi ya mtu kuchukua nguo ya mtu, yani hata kama imeanikwa na iacha mpaka mwenyewe aje kutoa. Sasa nashangaa sijui sijafua nimesahau, sijui imekuwaje.
Nikikwambia utaniamini?
Niambie.
Nimekuuliza, nikikwambia utaniamini?
Niambie.
Nguo yako ya ndani kachukua mke mwenzio.
Eh?
Eh.
Mke mwenzangu. Sasa kwa nini achukue?
Mimi nimekuja nimemkuta anaanua. Na hela hii hapa. Kanipa. Hii hapa mama.
Yaani Amaira kachukua nguo yangu ya ndani kakupa na hela.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yaani akafanye nini?
Mimi nilivyomuuliza akasema anataka aichukue aipeleke kwa mganga, sijui akakuloge uachane na mume wako.
Eh?
Eh.
Yaani akaniroge mimi. Niachike kwenye ndoa yangu.
Ndio.
Una uhakika unachokisema?
Ndio, nina uhakika.
Subiri.
Nini bana, hebu niachie bwana Somoe, niache.
Nawezaje kukuacha? Kipi ambacho kielewi? Eh? Naomba mzigo wangu.
Mzigo gani?
We usichezee akili yangu kabisa. Hivi unanionaje labda? Hmm? Tunajifanya hapa tunaishi kwa upendo. Somoe mdogo wangu, fanya hichi nafanya. Pika na pika. Kuna muda zamu sio yangu ninafanya kwa sababu nakuheshimu dadangu, kumbe wewe hujiheshimu, hujielewi hata kidogo.
Mbona mimi sikuelewi Somoe?
Sasa nachokwambia mimi hapa nachotaka nguo yangu. Yaani sitaki maneno mengi.
Nguo? Nguo gani?
Utanielewa. Nimekwambia naomba mzigo wangu.
Ndugu yangu, usiongee hivyo vitu. Mimi siwezi nikakufanyia hivyo.
Safi sana. Kwa hiyo wewe unataka kunitoa mimi kwenye nyumba ya mume wangu. Eh? Nakula chakula cha mume wangu. Pesa anatoa yeye. Kila kitu nachotumia humu ni cha mume wangu, sio cha kwako. Unaumia nini? Unataka kuniroga nitoke? Shoga yangu mimi ndo nimefika.
Mimi nikuloge mimi?
Wewe ndiyo, kwani naongea na nani hapa? Kwa taarifa yako mimi hapa sitoki. Hapa ndo nimeganda, nimefika. Yaani mimi nimetolewa kwetu, nimekuja kuishi kwa mume wangu, ataka kunitoa tokea sala sala. Na mimi nilijua hakuna wake wenza ambao wataweza kudumu miaka yote wakapendana. Ukajifanya unanipenda. Karibu mdogo wangu. Nimekaribia leo unanifanyia mambo kama hayo. Nakwambia nataka nguo yangu. Yaani nataka nguo yangu ama tutagombana hapa, nataka nguo yangu.
Kama kweli mimi ningetaka nikutoe humu ndani, ningekubali uingie kweli Somoe ndugu yangu, na unaanza kuongea mambo ya ajabu.
Yaani sio kwamba nimeingia kwenye ndoa kaza nimependa, mimi nataka ndoa, si unanielewa? Nakutaka kusitoka. Yaani wewe unanielewa vizuri. Nakwambia utanipa nguo yangu niache. Wewe naomba uniache. Mume wangu niache nimalize machungu yangu. Mwambie mke wako anipe nguo yangu.
Mume wangu, mimi sijachukua nguo yoyote. Mbona anaongea?
Kaeni kimya basi, nisikilizeni mimi. Shida ni nini?
Shida ni hivi. Mimi nimeanika nguo yangu ya ndani, mwanamke wako kaja kuichukua na ipeleka wapi? Anataka kuniroga mimi nitoke kwenye ndoa yangu abaki yeye peke yake. Angekuwa hataki si angesema toka mwanzo, mbona alikubali? Eh? Na kwa taarifa yako, wifi yake kamuona. Kwa mimi nataka nguo yangu.
Mume wangu, sio kweli. Mimi siwezi nikachukua nguo ya mtu ya ndani, lakini
Mchawi mkubwa wewe.
mume wangu, unasikia maneno anayoniambia? Mimi uchawi nimeanza lini au unaanza nikufanyaje vitu kama hivyo?
Msikilizeni. Kwa wifi yako ndio amekwambia maneno haya.
Ndio manake.